Maaskofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na Kanisa Katoliki wamesema jamii haina haja ya kuwanyoshea kidole pindi wanapoikosoa na kuishauri serikali. Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa ibada ya Pasaka mkoani Morogoro, wamesema kuwa viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kuishauri na kuikosoa serikali, lengo likiwa ni kulinda amani.
Kanisa limekuwa likisema mambo mengi, lakini kwa maslahi ya watu fulani wakafikiri kwamba sisi tuko kwenye sehemu fulani, lakini wengine wakatupeleka wakasema hao maaskofu ni wa vyama fulani ya siasa. Sisi nataka tuwaambie kamwe hatuwezi kuwa kwenye chama chochote, maana waumini wetu wako katika vyama hivyo. Utakapokuwa mwanachama wa chama fulani, maana yake kuna waumini tutawatenga kwa imani na itikadi ya chama hicho. Sisi tunasimama kuonya, kuelekeza, kushauri.
Mkuki kwa nguruwe, kwa mwanadamu mchungu. Na hiyo kani kosa. Sasa tukajibu pale. Kumbe tumesema kwamba kama kuna watu wanapotea, swali najiuliza wako wapi? Lazima wajiulize. Mtu yeyote, mwana siasa, mtu wa mcha Mungu na nani, ajiulize mwenzangu yuko wapi? Hawezi kuficha kimya kimya. Na ukweli ni utabaki daima mmoja. Kwa sasa kama mmoja, kuna mmoja anajua, anayejua kama akijua yuko wapi na hafa semi anafanya kosa. Sasa akasema dhamiri yake inasemaje juu ya hilo? Kumbe inawezekana kwamba mmoja anaona hamjajibu swali, lakini nimeuliza swali, tutafute wenzetu wako wapi na kwa nini wasionekane, na kwa nini habari zipatikane, na kwa nini. Sasa mwingine kwa hujazungumza lugha aliyozoea yeye, anaona hujajibu swali hilo, lakini kumbe tunapishana pengine namna ya kwenda.
Niwahakikishie wana Morogoro kwamba kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya imejipanga vizuri sana. Tumepanga doria katika maeneo mbalimbali. Tunajua kama ilivyo ada, siku ya sherehe kama ya leo, watu huwa wanapenda kutembelea ndugu jamaa na kwenda kwenye kumbi za starehe. Niwaombe sana kwamba wale ambao watatoka nyumbani wasiache maeneo yao katika hali hatarishi, wahakikishe kwamba kuna mtu anabaki nyumbani, lakini vile vile wao wenyewe wajiangalie, wasisherehekee kupita kiasi wakapata ajali au wakakumbwa na mambo mengine ambayo hayastahili. Leo ni siku ya kufufuka Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi naamini amani itatawala mahali pote.